Viongozi wetu wote tukiongozwa na mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Balozi, kiongozi wetu na makamu wa rais wa shirika letu linalotoa misaada, wananchi, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaungana na rasi pamoja na mkuu wa wilaya kuwashukuru kwa kuwepo kwenu hapa, lakini kubwa zaidi kuwashukuru ndugu zetu kwa msaada mkubwa wanaotupatia. Na kuja kwenu hapa shuleni kunaonyesha picha dhahiri ya kwamba mnawapenda watoto na mnapenda maendeleo ya watoto. Kama kuna uwekezaji mzazi anafanya, namba moja ni kuhakikisha mtoto wake anapata elimu katika mazingira bora na anakuwa bora katika mazingira yote anayokuwepo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja kwenu, na na imani ya kwamba mahusiano yenu na mashirikiano yenu ni sehemu ya mafanikio mlionayo katika wilaya yetu ya Ngorongoro. Kama alivyosema Rasi, mimi naitwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ambaye nafikiri mwezi huu tarehe siku 14 ile nitakuwa nimefikisha miezi mitatu kwenye mkoa wa Arusha. Na leo nimepata kibali cha kuja hapa Ngorongoro. Wilaya zingine zote nimefanikiwa kupita, lakini hii nimepata kibali cha kuja leo. Sasa nikikaa kule ofisini nina picha angalau ya kujua Ngorongoro ikoje. Nimeona barabara, nimekutana na watu huko njiani, nimetoka kuangalia mradi wa maji kule, nimefika hapa kwenye shule, na tukitoka hapa tunaenda mbali kidogo karibia kilomita 40. Lakini yote itanisaidia mimi kujua vizuri Ngorongoro, ili siku nitakapokuja kupiga spana hapa angalau niwe na picha tayari nimeshaijua. Sasa jambo kubwa lililotuleta sisi ni mradi wa maji. Ndugu zangu wana Ngorongoro, maji ni uhai. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ilani ya chama chetu imetoa maelekezo mahususi namna gani tutapambana kuhakikisha tunapunguza tatizo la maji na ikiwezekana kuliondoa kabisa. Hapa Ngorongoro nyinyi ni mashahidi, yako maeneo watu wanapata maji tena kwa njia ya chemchemi, lakini yako maeneo wananchi hawapati maji. Mgawanyiko huo wa maji kupatikana na maji kutokupatikana unawakwaza wananchi, lakini pia unawazuia kufanya shughuli zao za kiuchumi, unatengeneza migogoro na mwisho wa siku unafarakanisha kati ya chama na serikali yake. Na miradi hii ilipatikane na kutimiza azima ya serikali chini ya Daktari Samia inategemeana na mapato yetu ya ndani, maana yake own sources za halmashauri, inategemeana na bajeti kuu ya serikali, maana yake wizara yetu ya maji chini ya waziri wetu Aweso, lakini pia mikopo, ila pia mahusiano bora kati ya nchi na nchi yanayojengwa na mkuu wa nchi yetu. Leo tumekuja kuambia Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanadiplomasia namba moja, mkuu wa nchi yetu, rais wetu, ametujengea mahusiano mazuri na nchi za kifalme za Kiarabu, na sisi wana Ngorongoro tunaanza kuiona matunda hayo. Miradi hii inayojengwa ni ndoto na shauku ya mfalme wa Dubai na makamo wa rais wa nchi za Kiarabu za kifalme ambaye anajulikana kama Sheikh Mohammed Bin Rashid Al Maktoum. Yeye ndio mwenye ndoto ya kutupatia maji wananchi wasiopungua milioni 1. Mahusiano haya aliyoyajenga Rais wetu Samia yamempelekea Ruler of Dubai kusema hapana, na mimi naomba nikushike mkono katika nchi yako, angalau wananchi wasiopelea milioni 1 wapate maji bure kutoka kwenye chanzo cha mkono wangu wa baraka. Kwa miradi hii mnayoiona ambayo nyinyi hapa tu Ngorongoro mnachimbiwa visima 37 na tayari visima vimeshachimbwa 18 na 12 vinatoa maji kikiwepo hiki hapa. Jamani, nani kama Samia?
Hakuna.
Familia ikiwa na ugomvi, jirani atakuona kweli? Kwa hiyo mahusiano anayojenga Rais wetu Samia yamepelekea marafiki zetu wa miaka mingi nao kunyosha mkono wao wa upendo kutugusa sisi.